Hawa madhe ni fire si fire. Hey. Wacha nikuambie. Hao mamadhe wote wa downtown, wachana tu na wao. Hao ni wamadhe ngori. Hao ni wamadhe moto fire. Wewe ukiona anaingia pale kwa mlango, unadhani ni mmadhe. Akishaingia huko ndani, si unajua kuna hizo guest za short time. Wanakuanga wamebeba nguo kwa hizo vibeti zao. Akiingia pale kwa mlango, unaweza ona ni kama mama wa Women's Guild. Unacheki? Lakini akishaingia huko ndani, aende apige mini yake, mathaisi ziko nje, alafu wengi unajua ni wasapere. Wasapere msinikujie. Wengi unajua ni wasapere, ni weupe, eh? Wako na mi red thighs. Okay, red thighs najua ni mbaya, lakini yani inasema mapaja zao zinakaa fiti. Alafu hawa madha hawakuangi mapoko wa kujiuza, wao hawakulagwi. Tuseme 90% ni waizi. Kuna hawa wenye wako kwa baa ndani, au ndio wanaspike watu. Alafu unaona hawa wenye wanasimamanga kwa stairs, na hawa wenye wanasimamanga kwa corridor, hawa wenye ukienda kupita anakuambia customer kuja twende short, ama anakushika mdeki. Hawa wanakuanga waizi. Kama ushaipita hiyo Luthuli Avenue mahali kuna kuanga na duka za TV mchana, upite hapo usiku. Kama ushaipita hapo ukiwa mwanaume na wewe ni mlevi unastaga staga, unaweza kuja utestify. Huo madha utaenda kupita, si wamepanga line hivi wako wamadha kama 10. So mmoja ndio atakushika akuvute. Alafu akisha kuvuta, kitu ya kwanza atakushika mdeki. Alafu juu na nyinyi mkishikwa mdeki hamwezi sema no, hamjui kuresist, isha mbao. So ikisha mbao, si amekuvuta hivi, amekufinyilia kwa kona. Alafu amekuwekelea mwili yake yote, kifua iko kwa mdomo yako, eskanunu iko kwa msigidi. Unaget, yani ni kama asha kudisorient. So kutatokea mama mwingine hii side na mama mwingine hii side. Alafu atakuja zile za kababa nini nini nini. Huu madha ujue ni mbigi, ni mnono. Alafu lese hiyo wewe labda ni kachalika 1GB, alafu umelewalewa. Si amekufinya hivi na kifua na mwili yake yote amekufinya kwa ukuta. Huu madha wa hii side anakushika mkono na huu madha wa hii side nyingine anakushika mkono. Wote wanakuzama mfuko. Anaingia hii mfuko, mwingine anaingia hii mfuko, kama ni warenje nini. Kama uko na bagi ya lapi usha, yani unaporwa. Alafu hapo ukiporwa, ati uanze kuleta fujo, ati oh nirudishie mali yangu. Au masoja wote wa, au masoja wa usiku wanakulanga na hao mademu. Au masoja watakuja kuza ni nini wewe unataka kupigana na wasichana? Ah, ni wakugeuzie. Hakuna kitu utafanya. Hapo saa hiyo hata karao atokea anapita, haezi kusaidia. Kwanza ukicheza wewe ndio utaekwa pingu uendwe na wewe. Juu anakujanga kuchukua finance. Yaani we in short, kama unatembea town usiku uone mademu wamesimama kwa corridor, wachana na wao, enda kwa bibi yako. Enda tu kwa bibi yako. Na kama unajisikia tu unataka kubai hii kitu, usiende kubai kwa bar na usiende kubai kwa barabara. Kuna tu zile lojo moja moja zenye ziko nao mapuku wenye wanajiuza. Enda tu kwa lojo direct. Mna bargain mkiwa kwa mlango ya guest, mkisikizana ni ndani, mnamalizana, mnatoka, mmemalizana, wewe unatoka unaenda zako. Hii mambo ya kujifanya ati kwanza uende kwa bar, uende window shopping ama uteremke pale Luthuli Avenue, ni kama wale mapuko wa Uptown wa Koinange na pale 680 Hotel hapo nyuma. Hawa mapuko wengi hawauzangi. Okay, kuna wale moja moja wanauza. Wale wanaitangwa mapoko wa darling, wale wa kukimbiza gari ati darling, darling. Huo poko wewe umekuja na gari yako na manyege zako. Amekuita darling darling, umesimamisha gari, umeshukisha kioo. Maybe bahati mbaya hujafunga mlango ya nyuma, like si unajua venye gari ukipress hivi milango yote inafunguka. So huu mmoja amekuja ameinama kwa gari yako hivi, ameingiza kichwa ndani, nyonyo ziko huku zinataka kumwagika, hadi anakuachia ushikashike ucheze nazo. Hadi anakushika, hata anaweza kutolea bubu nyonya, amekushika hivi kichwa. Si bubu yake iko kwa mdomo yako, amekushika hivi kichwa, alafu ushatupa mbao. Si ni kupress tu button hapo mlango ya nyuma inafunguka. Mwenzake anaingia, anafungua hiyo mlango ya nyuma, anachukua laptop bag ama anachukua shopping ya bibi yako hapo na anafunga mlango huko hapo umezubaishwa. Alafu saa zile ushamba kabisa washakuibia, huo mwenzake ashakuibia. Saa zile unamwambia sasa twende, anakwambia ah, hiyo pesa yako ni kidogo, anakuitisha ridiculous amount of money yenye huwezi afford, so unaachana na yeye. Sasa hata ukifika mtaani upate umeibiwa lapi, unaweza ambia bibi yako ati nilikuwa nimepita Koinange nikapewa nyonyos nikatupa mbao nikaibiwa lapi. Yaani hiyo ni story embarrassing yenye huwezi taka hadi kuambia watu.
Alafu kuna mapoko wengine nao watao au nao wanakulanga na ma government au wanakuja mnaelewana bei, lakini anakwambia badala muende guest, kuna place anajua mnaweza enda mpark mmalizane haraka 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 haraka. Maybe unataka head. Kuna wale wanaume wenyewe wao wakicheat hawezi kulana, yeye anataka tu head. Yeye kwake anachukulia head, si kucheat. Yeye anataka apigwe head, hiyo ingine aende akamalizie kwa mama. So mkishaelewana na huyu dem, yeye anakushow sasa wewe si ni head unataka. Sasa hiyo ni huko Koinange juu uptown, huko guest house ni kama 3K maybe 5K. Unaona yenyewe hai make sense. So nakwambia badala mwende mlipe room, yeye anaweza kuonyesha place safe mahali utaenda mpark kwa backstreet mahali mkulane, ama kama ni head akupe head, mmalizane. We na ufala zako na manyege zako unaingia box, anaenda anakuonyesha mahali mtapark. Sasa hamjui kitu yenye we hujui kama customer, mahali mmepark kuna somebody is monitoring you, maybe masoja ama magovernment. Sasa saa zile mko katikati ya head nini, umejiachilia hivi kama chura yenye inataka kunini, unasikia tu kioo imenokiwa, fungua. Ukiteremsha kioo hivi ni government wako na uniform, ama ni hao masoja wako na uniform, wanauliza nani amekwambia hapa kuna kulianangwa. Kidogo kidogo ushapigwa chain. Sasa hiyo dem anajifanya ametetemeka, hata anajifanya hawajui nini nini. Sasa tuseme bahati mbaya ni msee kama pastor hivi, mtu mfamous ama mtu mwenye has a reputation to save, like mtu hawezi taka jina yake iharibike. Si inabidi mmeanza kuwabembeleza nini, unasikia wamekuitisha 20K, mna bargain mpaka 10K. Hiyo time yenye mna bargain, huo dem kwanza anasema we hata huku umenilipa, hebu nilipe zangu kwanza. Huo dem unampea zake, dem anapigwa makofi anaenda hivi. We unadhani dem ni ameenda, kumbe wako pamoja. We unakaa hapo na wakipata wewe ni mtu mfamous serious ile like alafu siku hizi unajua watu wako na tabia za kuchukua mapicha nini, anaweza kuitisha hata 50K. Najua wewe hutaki, we ni senior pastor sijui Redeemed Gospel, huwezi taka watu wajue unaendanga Koinange, inabidi utoboke. Wakitoboka mrembo atakuja akanjwe zake. Yaani in short tu hii dunia mambo ya usherati, ukiamua kuwa usherati ujue at the end of the day huwezi win. Juu kuna watu tu wengine ni wajanja kukuliko. Like when you're horny you don't think. When you're horny your mind is clogged. You can't think about anything else. You're just thinking about coming. So you don't think about the consequences. You don't think about what ifs, the do's and don'ts. Anyway, yangu tu ni kuambia si mtu tu akuwe faithful kimbao, usiende kwa bibi yako kijani. Imagine hiyo yenye wife yako amebeba na hiyo yenye unajaribu kununua zote ni the same. Sometimes hata utapata post nut clarity upate kumbe ile ya bibi yako hata ni better kuliko hii yenye unakimbizana nayo. Hii unadhani inagongwa na watu wangapi kwa siku? Juu kama ni wakugodhwa wanagodhwa na karibu mtu 10 kadeila. Wewe umeacha yako safi, haiushei na mtu. Maybe hata uko na wiki hujamguza cause you despise them. Unakuja huku ku Anyway, watu tu wa stay faithful.